Karibuni katika chaneli ya Mwalimu Fanuel Matabula Online Channel. Ni channel ya kihistoria na ni channel ambayo inatoa masomo mbalimbali kuhusu historia. Naam, basi usisahau kusubscribe na kushare, comment, like na namna hiyo. Subscription inakusaidia wewe kuwa wa kwanza kabisa kupata video zote zinazokuwa zikitumwa katika channel hii. Basi video iliyopita tulikuwa tukijifunza habari ya mabadiliko ya kibinadamu au mabadiliko ya binadamu kihistoria. Walibadilikaje? Walitoka wapi wakaenda kutoka kwenye Ardipithecus kwenda mpaka kwenye Homo, ambayo hiyo Homo nayo ikawa na hatua, wakatoka kwenye Homo habilis wakaenda mpaka Homo sapiens sapiens, na tukawa tumeishia hapo. Na basi katika kipindi cha leo tunakwenda kujifunza kuhusu mabadiliko ya kiteknolojia. Mabadiliko ya kiteknolojia, mabadiliko ya teknolojia kihistoria. Ndo maana yake ni mabadiliko ya kiteknolojia, lakini wakati wa kipindi hicho cha mabadiliko ya binadamu. Kama tunavyojua kwamba mabadiliko ya binadamu yalikwenda sambamba na mabadiliko ya kiteknolojia. Yalikwenda sambamba na mabadiliko ya teknolojia kwa sababu yalikuwa yalikuwa yakienda pamoja, kwa sababu binadamu walikuwa kadri wanavyobadilika ndo wanavyozidi kupata akili zaidi. Utakuja kugundua kwamba katika lile somo lililopita utakuja kuona kwamba kulikuwa kuna mmoja anaitwa Handyman, alikuwa ni Homo habilis. Utakuja kuona kwamba kulikuwa kuna ubongo alikuwa anatofautiana na alikuwa ni Homo erectus. Kwa hiyo utakuja kuona kwamba erectus alikuwa anatofautiana na habilis, habilis anatofautiana na sapiens, sapiens anatofautiana na sapiens sapiens. Kwa hiyo hii ina maana gani? Hii ina maana kwamba kadri muda ulivyozidi kwenda walizidi kubadilika wao, na pia saizi ya ubongo ilizidi kuongezeka. Kwa hiyo ina maana walizidi kuwa na akili tofauti tofauti kutokana na mazingira jinsi yanavyowabadilisha. Basi na wao walizidi kubuni vitu mbalimbali ambavyo ni vya kiteknolojia ambavyo vingewasaidia kwa ajili ya kukidhi mahitaji yao. Tunaposema teknolojia hatumaanishi simu janja, hatumaanishi teknolojia ya kupandikiza mimba, au hatumaanishi teknolojia za silaha kwa maana ya mabomu nyuklia na nini, hapana. Ila tunaposema teknolojia tunasema teknolojia kwa wakati huo. Kwa wakati huo jinsi walivyokuwa wakibadilika na teknolojia ilivyokuwa ikibadilika. Teknolojia inategemea na kipindi, ni kipindi gani watu wapo na teknolojia hiyo ikoje. Maana hata hizo za nyuklia nilizozisema na nyingine zilienda zinabadilika. Yaani aliyeigundua aliigundua ikiwa kwenye simple form, lakini kadri siku inavyozidi kwenda inazidi kuwa complex. Maana yake wanazidi kugundua vitu vingi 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 ambavyo vinaisaidia hiyo teknolojia kuwa kubwa. Kwa hiyo sasa katika kipindi hiki cha mabadiliko ya kibinadamu kulikuwa kuna mabadiliko pia ya kiteknolojia, na ambayo tunasema kwamba mabadiliko ya teknolojia wakati wa historia au kihistoria yalipitia katika hatua mbili. Hatua ya kwanza ilikuwa ni zama za mawe. Hiyo ni hatua ya kwanza kabisa ya kiteknolojia ambayo mabadiliko ya kiteknolojia yalipitia wakati wa kipindi cha mabadiliko ya binadamu. Zama za mawe zilikuwa ni kipindi ambacho wanadamu walitumia mawe na vitu vingine laini laini kuweza kutengeneza silaha na kuweza kutengeneza na vifaa vingine ambavyo viliwasaidia katika mahitaji yao. Kwa hiyo hii inamaanisha kwamba wakati wa zama za mawe kulikuwa kuna mawe yanachongwa na kisha watu wanaweza kujilinda na wanyama wakali, lakini pia Watu wanaweza kuyatumia kuchimba kama ni mizizi fulani ambayo walikuwa wanaiona wao inawafaa kwa ajili ya chakula, basi walikuwa wanachimba, halafu maisha mengine yanaendelea kama hivyo. Kwa hiyo wakati huo pia kulikuwa kuna watu walikuwa wanatengeneza baadhi ya zana za kujitafutia mahitaji yao. Walikuwa wanazitengeneza kwa kutumia mbao, wengine walikuwa wanatengeneza kwa kutumia mifupa, wengine walikuwa wanatengeneza kwa kutumia vitu mbalimbali ambavyo hata hivyo hata miti walikuwa wanatengeneza pia kwa kutumia miti. Kwa hiyo sasa ina maana kwa mantiki hiyo kuna baadhi ya vifaa ambavyo hatuwezi kuvipata kwa sasa kwa sababu hivyo vifaa vya miti na mbao na nini unakuta kuna wakati vinaharibika, vinaoza. Basi kwa mantiki hiyo ina maana tunakuwa hatuwezi tena kuvipata. Kwa hiyo teknolojia ilipitia katika hatua mbili. Ya kwanza ni hiyo zama za mawe ambayo nimesema kwamba ni kipindi ambacho walikuwa wanatumia mawe kutengeneza zana mbalimbali za uzalishaji mali, zana za kujitafutia mahitaji yao. Na katika hizo zama za mawe pia kulikuwa kuna tofauti ya hatua na hatua. Kulianza zama za mawe za kwanza, zikaja za kati na zikaja za mwisho. Na katika hatua ya pili ambayo teknolojia ilipitia ni zama za chuma. Zama za chuma ambapo watu tunaweza tukaona kwamba sasa chuma kiligunduliwa, watu wakaanza kuyayusha vyuma, kukawa kuna wale smith au wanaitwa ni wahunzi Kiswahili. Umeona bwana. Kwa hiyo hiyo zama ya chuma, ina maana zama za chuma ni kipindi ambacho walikuwa wanatengeneza sasa zana zao za uzalishaji mali au za kujitafutia mahitaji yao, kama ni za silaha wanatengeneza sasa kwa kutumia vyuma. Wanakuwa wanaviyayusha, alafu wanatengeneza umbo ambalo wao wanaona itawafaa, na baada ya hapo wanaanza kutumia kama silaha, wanaanza kutumia kama zana ya kuzalisha mali au zana ya kuwasaidia wao kupata mahitaji yao. Kwa kuanza na kuelezea habari ya zama za mawe, kama tulivyosema mwanzoni kwamba zama za mawe ziligawanyika katika vipindi vitatu. Kulikuwa kuna zama za mwanzo, zama za kati na za mwisho. Zama za mwanzo zilikuwa ni zama ambazo binadamu, kulikuwa na mabadiliko matatu ya kibinadamu. Kulikuwa kuna Australopithecus pale ilipoanzia pale. Aha, kama tunavyojua kulikuwa kuna Ardipithecus, Australopithecus na Homo. Sasa Australopithecus ndio ilipoanzia hapo kwenye zama za mawe za kwanza, lakini hiyo hiyo zama za mawe za kwanza ikaja kutawaliwa na au kukatokea mabadiliko ya binadamu ambapo Homo iliingia pale pale. Kwa hiyo hizi Pithecus na Homo zilikutania kwenye zama za mawe za kwanza, ambapo zama za mawe za kwanza katika Homo kulikuwa na hatua mbili tu za Homo ambayo ni Homo erectus na Homo habilis. Hizi ndio hatua ambazo zilikuwepo kwenye Homo. Kwa hiyo katika zama za mawe za kwanza kilikuwa kipindi ambacho watu walitumia, binadamu walitumia mawe makubwa, wakati mwingine mawe laini kwa ajili ya kufanikisha uwindaji, kufanikisha uchimbaji wa mizizi, kufanikisha labda kutungua matunda, na pia walikuwa wanafanya shughuli ya ukusanyaji wa mayai wakati huo wa kipindi cha zama za mawe za kwanza. Na katika zama za mawe za kwanza kulikuwa kuna vifaa, kulitokea pia vifaa vya aina mbili. Kuna zana ambazo zilikuwa zimetengenezwa Wakati mwingine walikuwa wanachukua tu jiwe kama lilivyo, wanalitumia vile vile. Wale waliosoma Kiingereza wanaita olden tool. Ehe. Sasa ile olden tool ndo zana ambazo zilikuwa zinatumika. Unaweza kukuta ni kipande cha mwamba au ni kipande cha jiwe, lakini kinachukuliwa kama kilivyo. Ehe, umeona eh? Na pia kulikuwa kuna vifaa vingine ambavyo vilikuwa vimeendelea zaidi ambayo alitumia Homo erectus. Hii nyingine alitumia, hii nyingine kuna moja alitumia Homo habilis, kuna nyingine alitumia Homo erectus. Kwa hiyo hivi vilivyokuwa vimeendelea zaidi vilikuwa wanasema ni Acheulean tool, ambayo unaweza kukuta kwamba vimeendelea zaidi, ni vya kiteknolojia zaidi. Na bila kusahau kwamba hizi zama za mawe za kwanza zilidumu miaka milioni 3 mpaka miaka 400,000 iliyopita. Na kama tulivyosema kwamba utafutaji wao wa mahitaji ya chakula walikuwa wanatafuta kupitia kuwinda na kuchimba mizizi. Yaani nikisema mizizi inamaanisha zile vile vyakula ambavyo vinapatikana kama viazi hivi, kama mihogo hivi na mizizi mingine ambayo inaweza ikalika. Umeona? Na tulikuwa tukielezea habari ya teknolojia zile za zana za uzalishaji mali zile. Tukasema kwamba zile za kwanza kwamba zilikuwa ni laini, lakini zilikuwa ni ngumu kubeba na zilikuwa hazitengenezwi wala hazirekebishwi kwa vyovyote. Lakini hizi za pili ambazo zinaitwa Acheulean zenyewe zilikuwa zinatengenezwa, zinarekebishwa rekebishwa kidogo, na hizi zilikuwa zinatumika katika shughuli ngumu kama vile kukata miti na kuwinda wanyama na shughuli zingine kama hizo ngumu, kama ni kuchimba sehemu. Na asilimia kubwa inaonekana watu waliozimiliki hizi ni Homo erectus. Zile za kwanza waliozimiliki ni Homo habilis. Kwa sababu hapa palikuwa pana hatua hizi tatu. Kimsingi wakati wa zama za mawe za kwanza, Australopithecus walikuwa ni watu fulani ambao walikuwa ni warefu na wenye vinyweleo vingi sana kwa ajili ya kujizuia na baridi, na walikuwa ni wenye miili mikubwa. Walikuwa wanatofautiana kidogo na binadamu, lakini walikuwa wanafanana kwa sababu walikuwa wanatembelea miguu miwili. Waliosoma historia kwa Kiingereza wanasema bipedalism. Walikuwa nayo hiyo, kutembea kwa kutumia miguu miwili. Na kimsingi ni kwamba hii Australopithecus wao walikuwa wana taya kubwa na walikuwa na uwezo wa kutokana na mazingira yao walikuwa na uwezo wa kula vitu ambavyo vilikuwa vinaendana na wakati huo. Lakini kuanzia kwenye Homo erectus, wale wao walikuwa wanafanana fanana na binadamu wa kawaida, ila walikuwa wanatofautiana kwa sababu walikuwa wana miguu mifupi kuliko binadamu wa kawaida, lakini walikuwa wana urefu kwa wale wa kiume walikuwa ni warefu kuliko wa kike, na pia walikuwa mikono yao na miguu yao ilikuwa inafanana na binadamu wa sasa. Hao ni Homo erectus ambao hao ndo tunaona walikuwa wanamiliki hivyo vifaa vya Acheulean tools. Na Na kimsingi katika teknolojia hiyo hawa Homo habilis pia walianzisha kitu kinaitwa ujamaa. Maana yake ni kwamba sio ujamaa kwa maana ya hii ya kwetu sisi ya binadamu wa kisasa. Nikisema ujamaa, ina maana walianzisha ushirikiano, wakawa wanawinda na kula pamoja na kuishi kama familia, japo sio kwa familia ya kuheshimiana dada na kaka, yani familia kwa maana ya kukaa pamoja na kufanya shughuli fulani pamoja au kula chakula kwa pamoja. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni teknolojia ya Australopithecus, ilikuwa ni teknolojia ya Homo habilis, ilikuwa ni teknolojia ya Homo erectus. Ndo ilikuwa ni teknolojia yao hiyo ya zama za mawe za kwanza. Lakini tukizungumzia zama za mawe za pili, namaanisha za kati, hizi zama za mawe za kati wamiliki wake walikuwa ni Homo sapiens. Hawa ndio walikuwa katika hizi zama za mawe za kati. Hawa watu Homo sapiens kwanza, wakati huu wao waliweza kutengeneza zana kama vile visu, kama vile mishale, mashoka ya mikononi, kwa sababu vifaa vyao au zana zao zilikuwa ni laini, zilikuwa sio laini, namaanisha nyepesi kubeba, lakini zilikuwa ni kali kuliko zile za zama za mawe za kwanza. Zilikuwa ni kali, lakini zilikuwa ni nyepesi kubeba. Kwa hiyo hii iliwasaidia kuweza kufanya kazi kwa ufanisi zaidi ya wale wa kipindi cha zama za mawe za kwanza. Kwa hiyo hapa katika zama za mawe za kati, hawa watu walioishi hapa ambao ni Homo sapiens, wao walikuwa wameendelea zaidi, kwa sababu waliweza kutengeneza pia vitu ambavyo ni vikali, yani vikali kwa maana vina makali. Kama ni kisu, walitengeneza kisu walichonga jiwe kwa namna wao walivyoweza, likawa kama lina makali kwa kiasi kwamba linaweza kukata. Wao walikuwa na uwezo wa kujishughulisha pia na uchongaji wa mawe vizuri ili kupata umbo ambalo wao walilipenda na waliona kwamba lingeweza kuwasaidia katika matumizi yao. Na katika hizi zama za mawe za kati, hawa Homo sapiens kwanza wao walikuwa na meno madogo ukilinganisha na wale viumbe wengine. Na wale hawa Homo sapiens walikuwa na sifa zote mbili, yani sifa za Homo erectus na sifa za binadamu wa kawaida, binadamu wa kisasa. Kwa hiyo hawa kutokana na kwamba walitengeneza mawe lakini wakayachonga yakawa katika hali nzuri, iliwasaidia pia katika kuwinda wanyama wakubwa wakubwa kama waliwinda wanyama kama vile nyati, waliwinda wanyama kama vile vifaru na wengine ambao ni wakubwa wakubwa. Kwa hiyo hii inatuonesha kwamba katika zama hizi za kati watu walikuwa wanaishi maisha ya kimaendeleo, yani tunasema kwamba waliendelea kiteknolojia kuliko wale wa kwanza. Na kimsingi katika hizi zama za mawe za kati ndipo moto ulipogunduliwa. Watu walikuwa wanachukua miti wanaoweza kuisugua na kuweza kupata moto, lakini kabla ya hapo walianzia kwanza kwa kutumia mawe. Wanachukua jiwe, wanachukua na jiwe jingine, wanaweka kwenye sehemu yenye nyasi kavu, wanapiga zile cheche zinaleta moto. Moto huu ulitumika katika namna nyingi. Kwanza ulitumika kuwafanya wale watu wasisikie baridi, kwa sababu kama tunavyojua kwamba hili joto tunalolisikia sasa na hali ya hewa ya sasa ni tofauti kabisa na ya zamani. Hali ya hewa ya sasa inatokana na mabadiliko ya tabia ya nchi na ni kutokana na uharibifu wetu sisi wenyewe binadamu. Lakini Kwa kipindi kile kulikuwa kuna baridi. Kwa hiyo moto huu waliogundua wakati wa zama za mawe za kati uliwasaidia kwanza kujikinga na baridi, alafu cha pili huu moto uliwasaidia kufukuzia wanyama wakali, lakini cha tatu na cha muhimu zaidi ni kwamba walianza sasa kuchoma nyama badala ya kuzila mbichi, walianza kuzichoma nyama. Umeona? Kwa hiyo hizi zilikuwa ni faida za moto wakati huo, wakati wa watu hao. Wakati wa watu hao ambao ni tunasema ni viumbe waliokuwa kati na kati, yani walikuwa na tabia za watu wa kisasa, yani binadamu kamili, lakini pia walikuwa na tabia za Homo erectus. Lakini wao walikuwa na akili nyingi zaidi kuliko wale Homo erectus, na walikuwa wanaishi katika jamii kama wale wa mwanzo. Lakini pia hapa katika zama za kati za mawe, licha ya moto, lakini kuligunduliwa kitu kingine kipya. Hapa ndipo watu walipoanza kuabudu, kila mtu na dini yake. Yaani hapa walianza kujitambua kwamba kuna viumbe na kuna namna fulani inabidi waishi katika utaratibu ambao watakuwa wakipata matatizo ambayo ni magumu kuyatatua kwa wao wenyewe, kuna sehemu watakuwa wanaomba, halafu wanasaidiwa kwa njia ambazo walikuwa wanaziamini wao wenyewe. Sasa hiyo ni zama za mawe za kati. Zama za mawe za mwisho ambazo ni hatua ya mwisho katika zama za mawe. Hizi ni zama ambazo kwanza kabla ya zama za mawe za kati hazijaisha, kabla sijamalizia zama za mawe za kati, kabla sijasahau, hizi zilikaa kuanzia miaka 400,000 mpaka 50,000 iliyopita, na zama za mawe za mwisho zilikaa kuanzia miaka 50,000 mpaka miaka 1,000 iliyopita. Kwa hiyo hizi zama za mawe za mwisho hizi zilikuwa ni zama ambazo watu walitengeneza bidhaa au walitengeneza zana au vifaa vya uzalishaji mali ambavyo vilikuwa ni vikali, ni vyepesi kuliko vile vya mwanzo na vinaweza kubebeka kuliko vile vya mwanzo. Maanake ni kwamba walipunguza pia kilo kwenye hayo mawe, yaani maanake walizidi kupata ujanja wa kuzidi kuyachonga zaidi ili yaweze kuwa makali zaidi na mepesi zaidi kubeba. Katika hizi zama za mawe za mwisho, ndipo watu sasa walipoanza kuwa na mambo mbalimbali, wakaanza kwanza kujipamba. Inaonekana watu walianza kujipamba, kufanya body decoration, walianza kupamba miili yao, na pia walikuwa na meno laini kuliko, yani meno madogo kuliko yale ya zama zingine hizo mbili zilizopita, na walikula vitu ambavyo ni vimekuwa processed, yani vimetengenezwa zaidi kuliko wale walivyokuwa wanakula wa zama zingine zilizopita. Lakini katika zama hizi pia, zama za mawe za mwisho, ndipo watu walianza uwindaji na kilimo. Watu walianza kuwinda na kulima, lakini hapo ndipo walipoanza kufuga. Walianza kufuga kama mbuzi, walianza kufuga kama wanyama kama ng'ombe na mbwa. Na kimsingi katika zama hizi za mawe za mwisho ni zama ambazo zilimilikiwa na kiumbe aliitwa Homo sapiens sapiens. Ambazo zilikuwepo kuanzia miaka 50,000 mpaka 1500 iliyopita. Na sio 1000, ni 1500 iliyopita. Kwa hiyo katika hizi zama za mawe za mwisho, ndipo watu walikuwa katika uwindaji wao waligundua pia kutumia sumu. Waligundua pia kutumia sumu ili kuweza kuua baadhi ya wanyama kama vile swala, kama nyati na wanyama wengine ambao waliweza kuwala. Lakini pia katika zama za mawe za mwisho dini iliendelea kwa sababu walianza kuchora na kutengeneza vitu kama alama fulani za kidini, na pia kulikuwa kuna sanaa ya uchoraji mwingine mwingine kama vile michoro ya mapangoni, ndio ilikoanzia hapo, ili kuonesha mnyama gani ambaye anaweza kuwindwa kwa chakula na mnyama gani ambaye anaweza asiwindwe, yani aachwe tu aendelee kuishi porini. Kwa hiyo hapo ndipo sanaa hiyo ilipoanzia na pia ibada ndio zilipoanzia. Lakini pia zama za mawe za mwisho hawakuacha kuishi kijamaa, jamii. Waliishi katika ujamaa, katika jamii mbalimbali, katika koo tofauti tofauti. Kwa hiyo hawa Homo sapiens sapiens walikuwa wameendelea zaidi ya wale waliokuwa wanaishi katika zama za mawe za kwanza na za kati. Sasa kuanzia hapa kwenye Homo sapiens sapiens hapa kiumbe alikuwa tayari ameshakuwa kama yani tuseme ni binadamu kamili, labda kasoro asilimia chache. Na kimsingi kuanzia hapa tena hakuna mabadiliko mengine ya kisayansi yaliyotokea kuonesha kwamba binadamu ametoka kwenye Homo sapiens sapiens akaenda kwenye badiliko jingine, bali waliendelea kuongezeka maarifa na akili, na waliendelea kuongezeka ujuzi na elimu ili kuweza kuyakabili mazingira yao, kwa sababu katika hiki kipindi hiki cha zama za mawe za mwisho Homo sapiens sapiens huyu kiumbe pia aliweza kutoa ngozi ya mnyama na kuitengeneza vizuri, kuifanya kama nguo ili kujistiri. Kwa hiyo nyakati zingine zote hizo, katika zama zingine zote za mawe hizo, watu walikuwa wanatembea tu, halafu hiyo au viumbe hao ambao ndio binadamu wa kipindi hicho walikuwa wanatembea tu kama walivyo. Ehe, na wala hawakuwa wanajali sana kuhusu hilo. Ndio maana kama tulivyosema kwenye kuanzia kwenye Australopithecus walikuwa wana vinyweleo vingi sana, vingi. Ehe, yani walikuwa na vinyweleo vingi ambavyo viliwasaidia kuweza kuwakinga na baridi, kwa sababu hawakuwa na habari na nguo. Lakini kuanzia kwenye Homo sapiens sapiens ambao walimiliki, ambao walioishi katika zama za mwisho za mawe, hawa walianza kutengeneza nguo kwa kutumia ngozi. Waliweza kuchukua ngozi ya mnyama na kuitengeneza ikawa kama nguo. Ehe. Kwa hiyo teknolojia iliendelea zaidi ya zama zingine za mawe zilizopita, lakini maendeleo yao yote hayo tusisahau kwamba bado yaliendelea kutegemea katika zana za uzalishaji mali ambazo zilitengenezwa kwa kutumia mawe. Walikuwa bado hawajaweza kutengeneza kutumia matirio mengine tofauti na yale yanayowazunguka pale. Kwa hiyo walikuwa bado wanatumia mawe, wanatumia mifupa, wanatumia miti, wanatumia vitu mbalimbali ambavyo vilikuwa kwenye mazingira yao kutengeneza zana za uzalishaji mali, zana za uwindaji. Licha ya kuanza kufuga, lakini bado walikuwa wanatumia mawe kujilinda, mawe kuwinda. Majembe yao yalikuwa yamechongwa kwa namna fulani hivi ambayo jiwe linachongwa, mtu anaweza kushika akaenda akatengeneza sehemu akafyeka, kama ni sehemu ambayo inamtosha akaweka mbegu, basi maisha yakaendelea hivyo. Yani walikuwa wanalima kwa tabu sana, lakini kwa kipindi hicho, kwa sababu bado walikuwa wana asilimia fulani kwa mbali ya Homo sapiens, kwa hiyo walikuwa bado wana uwezo na wana nguvu ya kuyatumia hayo vifaa ya wakati huo. Basi baada ya hapo tuende kwenye zama za chuma ambazo tunasema kwamba ni hatua ya pili ya maendeleo au mabadiliko ya teknolojia ya kihistoria.
Ehe, zama za chuma zilikuwaje? Kwanza zama za chuma, inasemekana kwamba zama za chuma ziligunduliwa au zilianza pale ambapo binadamu alianza kuchoma misitu kwa ajili ya kufukuza wanyama au kwa ajili ya kuweza kumsaidia mambo mbalimbali ambayo ilikuwa ni kama kupata eneo kwa ajili ya kulima au vinginevyo. Mle katika udongo kulionekana kuwa na vitu ambavyo vinaweza kuyayushwa na vikatengenezwa katika umbo fulani ambavyo vitakuwa ni vizuri zaidi kuliko mawe. Kwa hiyo hapo ndipo zama za chuma zilipoanzia. Kwa hiyo zama za chuma zikaendelea, na katika zama hizi za chuma watu walikuwa wanafanyaje? Watu walikuwa na uwezo wa kutengeneza silaha za kujilinda, walikuwa na uwezo wa kutengeneza visu, walikuwa na uwezo wa kutengeneza mashoka, walikuwa na uwezo wa kutengeneza majembe, walikuwa na uwezo wa kutengeneza makoleo na vitu vingine. Kwa hiyo katika hizi zama za chuma ndipo watu walipoanza kufanya shughuli za pamoja kwa kasi. Maanake kipindi hicho walikuwa wanafanya tu shughuli katika kulima au kutafuta chakula, na wakikipata walikuwa wanakula pamoja. Lakini katika zama za chuma walianza kufanya mambo mbalimbali, ambapo tunasema kwamba miongoni mwa faida za chuma kwa binadamu ni kwamba walianza kwanza walianza kutengeneza chakula kingi, kwa sababu majembe yalivyogunduliwa watu wakaacha kulima kwa kutumia sasa mawe, wakaanza kulima eneo kubwa, kwa sababu kulima kwa chuma ilikuwa ni rahisi kuliko kulima kwa mawe. Lakini kitu kingine ni kwamba baada ya chakula sasa kuwa kingi, watu nao wakaanza kuzaliana, na watu waliokuwa sehemu ambazo hazikuwa na chakula katika kutembea tembea wakajikuta kwamba wanapenda kuwa sehemu ambazo zina maji, wanapenda kuwa sehemu ambazo zinanyesha mvua, ambapo wanaweza kulima mazao na yakakua. Kwa hiyo watu wakawa wanakusanyika sehemu ambapo kilimo kinakubali, yani wanaweza kulima wakapata, lakini pia watu wakazaliana sana, kwa sababu chakula sasa kinapatikana bila kuhangaika sana kama kipindi hicho. Ingawa tukiri tu kwamba tangu kipindi hicho uwindaji haukukoma, kwa sababu uwindaji pengine mpaka leo wapo watu ambao wanafanya uwindaji. Nakumbuka miaka ya 2000 kuanzia na 15 hivi kuja mpaka 2020 fulani hivi, kulikuwa mpaka kuna bucha za wanyamapori ambazo hizo kuwapata hao wanyamapori ina maana ni kuwawinda, na japo sasa hivi sisikii kwamba zinaendeleaje, lakini tuachane na hayo. Kwa hiyo katika zama zile za chuma zilikoanzia, watu sasa wakaanza kuwa wengi, na walivyokuwa wengi wakawa, faida nyingine ni kwamba wakaanzisha tawala mbalimbali, akina Karagwe Empire na empire nyingine mbalimbali ambazo zilitokea kwa sababu ya watu kuwa wengi. Na faida nyingine ni kwamba kama nilivyosema mwanzo kwamba walianza kutengeneza silaha za kujilinda. Kwa hiyo ili kama tunavyojua kwamba ili kuwe kuna empire au himaya fulani ya kifalme, ilikuwa ni lazima mfalme alindwe. Analindwaje? Analindwa na silaha fulani ambazo zilikuwa zinatengenezwa ili kuweza kuwasaidia katika ulinzi. Lakini kitu kingine na cha mwisho ni kwamba, au tuseme kwamba kwenye masuala ya hizi himaya mbalimbali na falme mbalimbali ni kwamba walianza watu kufanya biashara sasa, wakaanza watu kufanya biashara, na hiyo ilisababishwa na kwamba sio watu wote walikuwa wanajihusisha na kilimo. Wengine walikuwa ni wahunzi. Vyuma vilipatikana sehemu mbalimbali ya Afrika kama tunavyojua na duniani kote pia, kwa sababu zama hizi za chuma tayari watu walishaanza kuhama kwenda mpaka katika mabara mengine, kama tulivyojifunza katika video iliyopita kule kwenye mabadiliko ya binadamu kwamba Homo erectus ndio walioanza kuhama kutoka huku sasa kwenda mpaka mabara ya Asia. Kwa hiyo sasa ina maana zama za chuma ziligunduliwa sehemu nyingi sana. Umeona? Kwa hiyo walianza kutengeneza zana za uzalishaji mali ambazo ziliwasaidia sana katika ulinzi, ziliwasaidia sana katika kujipatia chakula, lakini pia ziliwasaidia katika kufanya biashara. Walifanyaje biashara? Kwa sababu watu wote hawakuwa wakulima, basi wengine walikuwa ni wahunzi, wale watu wa Ufipa. Ya, ndugu zangu Wafipa wanajua mila yao ni kwamba ukitaka kuoa uwe kwanza unapeleka jembe. Yani miongoni mwa vigezo vya mahali ni jembe. Naam. Kwa hiyo Ufipa ilikuwa kulikuwa na ugunduzi wa chuma, kulikuwa kuna Uvinza pia ya Kigoma, kulikuwa kuna maeneo mbalimbali Rukwa, ambapo huko ndo tunapata Wafipa wapo na makabila mengine. Na lakini pia kulikuwa kuna sehemu maarufu sana ambayo imezungumzwa sana katika upatikanaji wa chuma, Meroe. Meroe ya Sudani. Sasa hivi sijui kama hata wanaienzi hiyo Meroe kwa sababu vita imekuwa nyingi huko. Kwa hiyo tunaweza tukaona kwamba vyuma vilipatikana sehemu mbalimbali zikiwemo Misri, ikiwemo Ethiopia na maeneo mbalimbali. Kwa hiyo hizi zama za chuma ilikuwa ni rahisi kutambulika kwa sababu hizi vifaa vyake viligunduliwa sehemu nyingi sana karibu dunia nzima, kwa sababu tayari binadamu walishavuka kwenye Homo erectus ambayo ndo walianza kuhama wakaenda mpaka kwenye Homo sapiens sapiens ambayo ndo ya mwisho, ambapo hakukufanyika tena mabadiliko. Kwa hiyo watu wakaanza pia sanaa mbalimbali katika hiki kipindi. Sanaa za mikono, yani wakaanza ususi, wakaanza kutengeneza vikapu, wakaanza kutengeneza majembe, wakaanza kutengeneza vitu mbalimbali. Yani ni zama za chuma, lakini teknolojia inaendelea. Sasa hiki chuma tutavibebaje hivi? Tunaanza kutengeneza na vikapu, tunaanza kutengeneza vitu mbalimbali vya kutusaidia. Kwa hiyo watu wakawa wanafanya biashara kwa sababu walianza kubadilishana. Wakaanza kubadilishana bidhaa kwa bidhaa, mmoja anampa kikapu, mwingine anampa kama ni jembe au anampa kitu fulani kingine. Kama ni muindaji, basi anaenda anachukua chuma au anaenda kwa wahunzi anachukua mishale, alafu wao wanawapelekea kama ni nyama au kama ni ngozi ya mnyama ili waweze kujitengenezea nguo, kwa sababu kipindi hicho nguo ilikuwa ni ngozi. Kwa hiyo mnapeleka ngozi au unapeleka nyama kutokana na thamani jinsi walivyoiona wao, wanakuwa wanabadilishana. Kwa hiyo hiyo ndio ilikuwa ni biashara ambayo waliosoma historia kwa Kiingereza wanaijua kama barter trade system, yani biashara ya kubadilishana bidhaa kwa bidhaa. Kwa hiyo teknolojia ya chuma ndio ikaendelea ikaendelea mpaka sasa hivi. Wanasema kwamba kuna baadhi ya wanazuoni wa kihistoria wanasema kwamba licha ya kwamba kwa wakati huo kulikuwa kuna hatua mbili tu za mabadiliko ya kiteknolojia, ni zama za mawe ambazo zilikuwa zina hatua tatu, yani zama za mawe za kwanza, za kati na za mwisho. Alafu hatua ya pili ni zama za chuma. Yani kulikuwa kuna hatua mbili za mabadiliko ya kiteknolojia, ambayo hatua ya kwanza ambayo ni zama za mawe nayo iligawanyika katika sehemu tatu, ambapo ni zama za mawe za kwanza, za kati na za mwisho. Alafu hatua ya pili ikawa ni mabadiliko, ikawa ni zama za chuma. Lakini kuna baadhi ya wanazuoni wa kihistoria pia wanashauri kwamba kunaweza kukawa kuna zama mpaka nne, yani kunaweza kukawa kuna hatua mpaka nne za mabadiliko ya kiteknolojia, ambapo wanashauri kwamba kunaweza kukawa kuna zama za mawe na sehemu zake hizo tatu, kunaweza kukawa kuna zama za chuma, kunaweza kukawa kuna zama za nyuklia na zama za digitali. Yani zama za digitali ndo kama hivi, kama tunavyoona soft money, soft copy. Yani kwa mfano vitabu unachukua soft copy, unachukua soft money ambayo hela huwezi kuishika, unaipelekea kwenye kifaa kama simu. Kwa hiyo hii inaitwa ni zama za kidigitali. Kwa hiyo huo ni ushauri wa baadhi ya watu ambao ni wanazuoni wa kihistoria kama wanavyoshauri kwamba iwe hivyo.
Lakini sisi tulikuwa tukijifunza zaidi kuhusu mabadiliko ya kibinadamu na mabadiliko ya kiteknolojia kihistoria. Mabadiliko ya binadamu na mabadiliko ya teknolojia kihistoria, au tunaweza tukasema kwamba mabadiliko ya binadamu kama tulivyojifunza katika video iliyopita, na leo ikawa ni mabadiliko ya teknolojia sambamba na mabadiliko ya kibinadamu. Kwa hiyo mabadiliko ya kibinadamu yalikuwa yanakwenda yanaivuta na teknolojia, kwa sababu kadri walivyobadilika walizidi kuwa na akili nyingine tofauti. Kwa hiyo wakiwa na akili nyingine tofauti, na maana iliwasaidia wao kuweza kufanyeje, kuweza kufanya kitu kilichoendelea zaidi au cha kiteknolojia zaidi. Kwa hiyo hayo ndiyo yalikuwa kwa kifupi mabadiliko ya teknolojia kihistoria wakati wa mabadiliko ya kibinadamu. Yaani kila binadamu alivyobadilika na teknolojia ikawa anaivuta anaivuta, kwa sababu alikuwa anazidi kubuni, anabuni mbinu mbalimbali kwa ajili ya kujipatia mahitaji yake. Naam. Basi kama nilivyosema mwanzo kwamba Mwalimu Fanuel Matabula Online Channel ndo hii. Msisahau kusubscribe, kushare na kulike na kucomment. Na subscription au kusubscribe inamsaidia mtu kuwa wa kwanza kabisa kupata hiyo video inapokuwa imerushwa. Basi hiyo inamsaidia kuweza kupata kile ambacho kitakuwa kimewekwa katika channel. Na mpaka hapa niseme kwamba tuishie hapa kwenye masuala ya mabadiliko ya teknolojia. Na kimsingi niseme tu kwamba nawatakia wakati mwema, nawatakia ujifunzaji mwema, na nawatakia utafutaji wa maarifa, utafutaji mwema wa maarifa zaidi kwa mambo haya. Kwa mfano kama sehemu ambapo viligunduliwa vyuma ni sehemu nyingi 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 sana ambazo ukizisoma unaweza ukazipata na mambo mengine. Kwa hiyo niwatakie wakati mwema, na mpaka sasa au niseme hadi hapa nimemaliza kipindi cha leo. Tukutane katika video inayofuata, na ninawaaga nikisema kwaherini.